Wajua wazi mimi metani unaleta mikosi ya kishenzi, nilimfuata mwenyewe maskani, kaniona nimevaa kwenye pozi, kutongoza sema unanipenda, kwa kazi nyumbani tutakwenda.
Hii kinachoendelea hapa, Dully Sykes yuko na kijana wake. Kitu ambacho kinatokea hapa Dula, naomba nirudi pale.
Haya, shukran sana Tony, umefanya kazi nzuri sana. Hatimaye King Kiba yuko hapa, amewasili, na kama umeona limepigwa hug moja la hatari sana na Dully, na wakati ile hug ikiendelea, kuna maneno yalikuwa mazungumzo ya chini chini, brothers wamekutana.
Yeah. Zito bro, Abua, kuna taarifa, umeona ile hug uliyoiona?
Ni kweli. Unajua Ali ni mdogo wangu sana. Mdogo wangu sio tu mpaka shule, mimi kakake mkuu.
Okay.
Mpaka shule, yani mimi ndo nilikuwa kakake mkuu. Kwa hiyo Ali ni kati ya wale wadogo zangu wanaoniudhi sana. Huyu pia mwenyewe.
Watundu watundu.
Yaani mimi nimemblock, unajua.
Kwenye simu yako.
Yes.
Kwa nini?
Sio unajua. Mimi unajua mimi sipendi stress. Kwa hiyo nikiona kijana anasumbua namtia block, namtia na X.
Kudadadeki.
Yes.
Sasa simu unblock bana. Fanya hivyo. Ya, uko hapo bana leo. Utundu mtundu.
Yeye atazungumza mwenyewe sababu ni nini.
Ali.
Yeye anajua sababu.
Kiba, tueleze bwana, shida nini hapo?
Tatizo lake baloba loba mingi mapambo tele.
Hebu tia neno kidogo.
Kikweli Kaka Dully ni yani sijui niseme nini, ni mentor wangu katika maisha yangu ya muziki yote ambayo nimeanza.
Okay.
Shukrani.
Ukiachana na mambo ya shule anayozungumza, nilikuwa sijui kama nitakuja kuimba. Ipo story moja ambayo nilisema kwamba mimi nilikuwa najificha sana talent yangu, najificha kabisa. Hata yeye mwenyewe alikuwa ananiona, lakini alikuwa hajui kama mimi naimba. Yani jinsi gani kuna respect ipo. Unajua mtu unapomuonea aibu it means kwamba unamheshimu. Sasa yeye ananiona kama mimi mtoto wa mtaani. Alikuwa ananiona kama mtoto wa mtaani. Of course ananijua mimi mdogo wake, lakini najua alikuwa na wadogo zake wengi, mimi pia nikiwepo, ila alikuwa hajui kama mimi pia naimba. Hii beat mnaoisikia hapa, hii beat mnaoisikia hapa ndio nyimbo ambayo ndio beat ambayo alisikia Dully Sykes akiwa top katika wasanii wakubwa Tanzania, namba moja alikuwa yeye.
When Dully was Dully.
Wa moto.
When Dully was Dully, wa moto, hai zile ngoma zetu za zamani zile,
Eh.
zote handsome zote, ngoma zote hapo Dully ndo hasa anatoa. Sasa Dully ndio alikuwa anaipolish Bongo Flava hapo. Dully ndo amepolish Bongo Flava star yeye popote anataja yeye. Umeelewa? Licha tu ya kumheshimu, lakini pia nilikuwa namuogopa kama star. Unanielewa? Kwamba mimi nitasema nini kwa Dully? Japokuwa mimi kwa sababu yeye anakunifaa kama mdogo wake, lakini sijasemea katika zile ranki za kusema ni hang out naye ama nitapiga story naye. Hiyo nilikuwa sifikirii. Lakini alikuja kunisurprise baada ya kusikia hii beat, ametoka kwenye matembezi yake, nyumba yao na nyumba ya mjomba wangu zinaangaliana kama mimi na nyinyi. Umeelewa? Ile alipokuja tu akapaki na nyumba ya mjomba wangu anaingia kama kwao, sababu ni majirani. Kuingia mpaka ndani anasikia sauti mtu anaimba.
Hapana. Nilikuwa nimefika na chezea simu nje.
Haya bana.
Unachezea simu nje.
Nje. Wewe unafanya mazoezi kwenye dirisha na kusikia niko nje.
Umeisikia toka nje.
Nimepaki gari sijaingia ndani. Sababu napaki gari huku, alafu navuka na kwenda nyumbani. Kwa hiyo ninapopaki gari naingia msosi, naingia kwenye gari matembezini. Kwa hiyo nikawa nachezea simu pale, nilikuwa chat na mtoto gani na chat hivi nikasikia Mtu anaimba sauti na kama vocoder.
Kasuku.
Zamani hii autotune tunaita vocoder. Kama ina vocoder fulani. Huyu nani anaimba huko ndani? Nikasikiliza hiyo beat hiyo. Nikaingia, kuingia akastop kuimba. Nikamwambia anaimba nani huyu? Akasema bwana, sijui amejibu nini hata sasa. Lakini nikamwambia wewe ndio unaimba. Imba nikusikie sasa hivi, imba tena. Ah, mimi najua sio mimi. Nikamwambia no, imba. Kwa alivyoimba hata mistari minne haijafika. Nikamwambia unaenda kurekodi lini? Akaniambia ndo nafanya mazoezi, nimepewa biti na Henrico. Nikamwambia okay. Jumaa fulani tunaenda kurekodi na wewe. Kweli. Kaja nyumbani asubuhi namkuta kijana yuko pale. Sawa. Sawa. Fika kama sita sita hivi saba. Kamuingiza kwenye gari.
Kwa ulimwacha akae nje pale mpaka saa 6.
So hali tu hata hadi wewe ungekuwa ukifika kipindi hicho unasubiri nje.
Asi ndo Dully sasa.
Kwa Dully was Dully, mimi nilikuwa na brush SK nalala.
Ehe.
Mimi nalala. Ali anajua maisha yangu. Nimeminspire sana maisha mengi huyu. Ameniangalia mimi. Ila kuna mambo mengine sijamuinspire. Yake mwenyewe. Japo anasema mimi ndio Ali, mambo mengine yeye mwenyewe lawama sitaki. Kwa hiyo tukaenda studio tukaingiza vocal, shamaliza pale. Mimi niliingiza vocal zangu nafikiri. Nimeingiza vocal zangu. Alianza kuingiza yeye, nikaingiza chorus, tukamaliza, nikapiga kelele fulani za mwisho zile. Yaani nilifungua tu kweli.
Kwa hiyo ni wimbo wa Alikiba wewe umeenda kumpa baraka.
Mimi ndo nimeomba collab.
Umeomba collab kwenye wimbo wa Alikiba.
Hiyo Alikiba.
Okay.
Wakati when Ali was nothing.
Hakuna anayemjua na nini.
Yani and Dully was Dully by that time.
Okay, ulikuwa unataka kumweleza maneno fulani na kuwa hapa. Umesema umeona sasa wasanii wanamiliki vituo vya redio na TV kama hivi, na umemuona wakati hana lolote, ukimlazimisha aimbe naye akiwa hataki. Yuko hapa sasa hivi, unaweza ukamweleza hapo.
Kwanza Ali, hongera sana. Hongera na Mwenyezi Mungu akubariki zaidi, kwa sababu hatua uliofika ni hatua kubwa sana, na hatua ya kufanya sisi wakubwa tujisikie faraja, kwa sababu kama tuliweza kuanzisha mziki na mkauchukua mkaubeba na mkautengeneza ukawa biashara kubwa, leo hii na maredio yenu na maisha yenu, hii ni jinsi gani tuna prove wrong watu ambao walikuwa wanasema mziki uhuni, mziki dhambi, mziki hapana. Sisi Mwenyezi Mungu ametuleta duniani kutafuta, kwa hiyo tunatafuta kwa njia yoyote. Sawa, mtu unasema kwamba mtoto wako asome awe profesa, akiingia darasani analala. Lakini ukimchukua kuingiza studio anapiga vocal za kweli. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo amepanga hiyo, kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata Ali Mwenyezi Mungu amempangia leo hii, tunaona Ali ana redio yake. Hongera sana, Mungu akubariki, uzidi kuendelea na uweke matawi, sio sehemu moja tu. Nataka kuona matawi kila mkoa kuna Crown. Yeah.
Amen inshallah. Asante sana.
Shukrani.
Mimi nina mengi ya kusema kwa kweli, na ninajua kakaangu Dully ana mengi sana ya kusema. Hiyo block hiyo block ni block hiyo haijaja hivi hivi.
Ndio.
Yeah, hapo ndo patamu.
Hiyo block au ni block haijaja hivi hivi. Mimi bwana, heshima yangu kwake ni kubwa sana, ila yeye bado haamini. Hilo na uhakika haamini. Mimi na mdogo wangu mmoja anaitwa Dadu. Sawa bwana, ambaye ndo mdogo wake Dully, tumbo moja. Huyo bwana rafiki yangu sana. Huyo mimi ananichana live. Anambia unajua brother kakumind sana. Alafu mimi inanisumbua, yani mimi kwanza kazi kama kukwambia inanisumbua, yani kwa nini yani brother akumind? Na unajua mimi ninavyowapenda hivi. Umeelewa bwana? Dadu ni mdogo wetu ambaye yuko very smart. Smart sana. Na sasa hivi alhamdulillah amekuwa yuko gentleman kabisa. Unajua Nashukuru mdogo wako akikua amekuwa kiume.
Na ameanza kazi sasa hivi.
Yaani unamshukuru yani Mwenyezi Mungu kuna mdogo wako amekuwa afa amekuwa kiume. Sababu sasa hivi dunia imeharibika.
Maisha tuliokuwa nayo.
Ah, noma.
Umeelewa?
Changamoto.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho najivunia kuwa na mtu kama yule. Yaani aliniambia bwana kaka ujue yaani kila nikisema nitafute time ya kumpiga brother Dully, mimi yananipita mengi nasahau. Umeelewa?
Eh.
Lakini kila nikisema nipigie naanzaje kumwambia Dully kwamba bwana yeye tufanye, sababu kashanipa order huyu. Mimi ngoma yangu hii ya kwanza kabisa niingia katika muziki, yeye ndo ameniintroduce.
Kuteseka nimechoka.
Kuteseka nimechoka. Unaelewa bwana?
Eh.
Lakini yeye ame request tena bwana, ngoma tunafanya lini?
Aha.
Umeelewa?
Leo.
Okay.
Hiyo ndio kesi yetu kubwa. Sawa.
Kwa hiyo Dully bado anaendelea kuomba collab
Lakini akanitumia ngoma kuna
Na hapo mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa. Yaani hawa ndugu lakini wana kazi moja tu mpaka maisha yote.
au mpe naye haki bwana.
Hapana, kuna kazi alishanishirikisha yeye, kuna kazi kwenye albamu yake
kwenye album
Yeah.
alishaniomba mimi. Sasa baada ya mimi kumuomba yeye, yeye akaniomba mimi nikashirikiana naye.
Kama
Sasa ugumu uko wapi kufanya hiyo kazi?
no, wewe sikiliza sasa.
Aha.
Unajua kuna
Ali
Mwache kwanza, ngoja tusikie. Aha.
Mwinyi tena.
Lete maneno mkubwa.
Okay, wacha mimi niseme kitu. Mimi kakaangu, wewe umenihusisha vitu vingi. Wewe unasema mimi wewe kuna vingine hujanihusisha, wakati wewe umenihusisha mimi vitu vyote. Ninakwambia hivi. Umeona bwana? Unajua nimeweza kujua kwamba najua kuimba baada ya kuni appreciate. Kwa sababu yeye alikuwa ana practice kuwa producer, yani alikuwa anatengeneza beats, lakini mwimbaji wake mimi.
Kweli.
Umeelewa? Yani tulikuwa tuna spend yani 24/7, yani kitakachonitoa kwa Dully ni usingizi. Muda wangu umefika au ana majambo yake anataka kushona.
Ndio.
Alikuwa designer mzuri sana.
Oe, dogo chafuka.
Yaani hapo ndo naweza nikaachana na Dully. Kwa la msingi hivyo sijaliwa.
Kwa hiyo na hivyo umerithi pia.
Sio
Hiyo Duli umesikia.
hata alikuwa designer mzuri sana. Kwa hivyo yani kuna vitu vingi sana nimeadapt kutoka kwake kwa sababu nimeona lifestyle yake. Kwanza is always real. Jana nilikuwa na interview. Dully Sykes akikasirika unajua kama kweli kakasirika. Na akifurahi, yani mtu ambaye anaishi katika maisha yake. Hicho pia hakihitaji kuadapt. Ni maumbile. Umeelewa? Watu wanaumbwa hivyo. Usije ukawa unamdefine mtu kwamba huyu analinga, halingi. Yuko katika mood yake tofauti kabisa. Hivyo tulivyoumbwa ni maumbile. Tusipende kujaji watu bila kuwafahamu vizuri. Kwa hiyo mimi ukija kunipa story ya Dully Sykes nitajua alikuwa katika mood gani, ukija kunipa bwana Dully Sykes alifanya na nitajua hiyo kafanya au hiyo hajafanya. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hivyo yani kitendo cha yeye kuwepo katika maisha yangu ya muziki imenifanya niweze kujua nawezaje nikafanya kitu na Dully Sykes kaka yangu. Akarudi katika ile reli yake aliyokuwa anaitamani siku zote. Lakini kuna muziki kaka yangu Dully Sykes anaupenda sana. Sana. Anapenda rumba, anapenda raga. Hiyo ndio music ambayo iko katika kichwa chake. Which is Tanzania hapa. Yani ni ngumu sana kutoa muziki ukaufanya watu waupende, wewe ulioleta ukaupenda wewe, watu ukawa convince kila mtu akapenda muziki ulioleta mpya kuintroduce. Dully Sykes nilitamani nipate nafasi ya kumwambia kwamba kaka, sasa hivi tusiende huku, imba hivi. Sasa mimi naogopa kumwambia kaka imba hivi, wakati yeye ndo kanifundisha.
Kwa shida ndio ilipo hapo.
Yaani huwezi kuamini, nilimwambia mpaka Dabi, nikamwambia Dabi, mimi nataka nimtengenezee Dully ngoma aje aikute iko tayari na aimbe vile vile ninavyotaka mimi. Kwa sababu mimi kakaangu usione mpaka sasa hivi nipo.
Samani yani. Jamani mimi naogopesha eh?
Awe star bwana.
Yaani hawa hakujui ila mimi nakujua.
Ali, mimi nafanya mziki wowote. Wewe ukiniambia unataka kunipa mziki umeuandika wewe mwenyewe, mimi kwangu ni kazi ya
Nashukuru sana.